Unafanya nini?
Ah, kumbe hata wale watu wana supply hewa wanaonekana.
Nafungua, unafunga, unafunga tena.
As far as I'm concerned, wewe sio caretaker wa hii avocado court. Uliconspire na wale mamale factors wa kuja watu evict hapa. Si ndio?
Si nadhani hiyo story nimeisha. Unajua kama si mimi Mr. Kifaru ungekuwa ndani saa hii.
I don't care bwana. You are the reason why tulikuwa dislodged kwa manyumba zetu hapa. Na sitapumzika mpaka uende ndani. Na wacha nikuulize, ulipata wapi idea ya kuforge documents?
Ah, si wewe ndio ulikuwa unafanya biashara kimagendo hapa juzi juzi?
Nani alikuwa anafanya biashara ya magendo? At least mimi nilikuwa na supply kitu inaonekana. Wewe ni nini uko nayo ya kuonyesha vile ulitusaliti? Nguo ni zile zile, harufu ya mdomo ni ile ile ya garlic. Na next time ukipata pesa miraculously ujipange vizuri. Ama ununue wig ya grey uvae kwa nywele. Umesikia? Hata kama unataka kwenda kutengeneza nyumba utengeneze mali, hatutakuwa tunakuona. Ujue your days at Avocado Court are over. Usicheze na sasa pumzika mpaka utoke hapa. Sitaki hiyo mchezo yako. Cheza na sisi hapo, unafikiri wewe ndio nani? Ha?
Ni bana wewe sasa.
Oh. Nimekuchafulia.
Madharau ni ya nini sasa?
Yaani Njambi ile pesa yote yenye ulipewa hujai nunua washing machine. Acha nikwambie. Unatusaliti, alafu una expect uko unaishi kwa hii ploti na amani.
Ni saliti nikasariti na ama urisikia huku ni kwetu.
Wacha nikwambie wewe Kadonye. Kama unataka kuishi kwa hii ploti na amani, ni sio sura yako mbaya kwa hii stairs. Sitaki kusikia sauti yako kwa hii ploti na sitaki kuona ukianika manguo kwa hizi kamba, umesikia?
Unafikiria na kuogopa? Juu sikuogopi, umesikia?
Na usinirushie rushia mdomo, umesikia? Ah. Wewe madhe, kwa nini unashinda ukinipigia pigia simu sasa nataka kupiga mtu? Wewe usiniletee, wale nijaribu siku nyingine utaona. Haka sana kafupi kana kwamba amenizoea. Nonsense. Ushashukuru. Na unakunywa aje maji mingi? Kwani umetoka mjengo?
Awiti. Nimetafuta kazi nimekosa. Nimezunguka kila mahali hakuna kazi. Na njaa inaniuma.
Enyewe hata na hizo kilo zako njaa haiwezi kosa kukuuma.
Habari zenu?
Nzuri.
Mzuri. Umepotea wapi wewe?
Hey, screening, unajua vile huko kulikuwa kusafu.
Unasema kwenyu na kwetu. Njaa imeniuma mpaka nikatoka nje.
Hata mimi njaa inaniuma. I wish Wilgista angekuwa hapa. Ningeenda nikule kwa wake.
Na kwani kawirikisa kaliendanga wapi?
Walienda majuu na mdosi wake.
Ukweli.
Uongo. Lini?
Jana jioni.
Haya.
Sasa yako kafupi na hiyo mdomo yake kalitushaje kwa ndege?
Na vile ni kafupi kaliekewa ngazi ngapi ndio kakafikia ndege?
Wacha ufupi na kilo ama ulimuongeza kilo?
Haya. Kwani kuna kilo zenye mtu anafaa kukua nazo ndio ingia kwa ndege?
Unauliza. Kwa sababu unatoshana hivi kama Jane Rose au unapelekwa tu huko kwa mzigo.
Mimi sitaki hizo jokes zenyu za kilo zangu, unasikia? Zina bo.
So these are just domestic workers. Ukiwa na job ya ubouncer, unapatia huyu. Ukiwa na ya kubeba mawe unakuanga mzuri sana kwa mjengo. Huyu ndio mama fua wa hii plot.
Nzuri.
Yes.
Habari zenu?
Mzuri.
Darling, Mbona una waste salamu na nobody's?
Hey, Awiti.
Eh?
Awiti.
Usituletee. Hata kulikuwa na mnyanya mwingine alikuwa tu hapo kwenye unaenda na alishaenda.
Unasikia vile wako hawana adabu.
Eh.
Tafuteni kitu mnaweza fanya na maisha yenu. Wacha nitembeshe matajiri huko.
Wow.
Nimenotice hapo hakuna glass.
Ah, hii tuta replace.
When? Mta replace lini?
Hata leo ukitaka tuna replace.
I hope so because mimi, my skin haizani na mosquitoes.
Ha.
Ona vile na smile.
Kwani bwanake ya notice? Aki mimi siwezi fanyia mama kama huyu kazi. Aki simpendi.
Alafu kana mbrasi.
I think we should take the house.
Eish, babe. Hata tujaona hao.
Ndio hiyo, ingieni tuone nyumba sasa.
Huyu tutadili na yeye kwa hii plot. Wachana na yeye.
Angalia.
Umeona nyumba sasa? Na hiyo boy si wale watu wanasumbuanga na rent. Hapa tarehe 3 rent imelipwa.
Wow, it's perfect.
Lakini babe, hii hao yote kubwa ni ya kazi gani?
Are you serious? Yani, unataka tuendelee kuishi kwa hiyo kibanda ulikuwa unaishi ukiwa bado bachelor?
Okay, ni sawa tu. Boss, rent inachezea mangapi hapo?
Si ati ni kama how much rent ni 23,000 Kenyan shillings.
20 what?
3.
Nini ni wewe kulialia kila saa? Una bore. What's the point of working if we can't afford ourselves a decent house?
Exactly.
Babe, si ati nalialia. Unajua ni kujipanga alafu pia mazee naangalia budget.
Oh my God. Budget, budget. Sometimes I hate being married to an accountant. Listen, if we're not taking this house, then I'll go back to living with my parents.
Sawa basi, sawa tu.
Na by the way, nikiuliza, these houses come fully furnished because I can see kuna viti tayari, kuna carpet, kuna saa, kuna frame.
Hapana, hizi vitu zote unaona hapa ni zangu, lakini naweza uzia at a very affordable price.
Unamaanisha ni zako? No offense, but you don't look like the type that can have such good taste.
Hii hata si good taste. Hujaona taste yangu? Hii kuna mama alikuwa anakaa hapa, alienda ng'ambo akaniachia hizi vitu zote kama gift.
Babe, kwanza hatuja decide kama hata tunachukua hii hao. Alafu wewe tayari naona una nego tu story ya viti.
Wewe ndio huja decide. Mimi nilishaamua hata kabla niingie kwa hii nyumba. You'll find me upstairs.
Unatakanga nini kwa hii maisha? Umebarikiwa na mwanamke mrembo kama huyu. Alafu unakuja kucomplain mambo ya nyumba ati ni expensive.
Huyu si mwanamke. Boss, huu ni shida.
Shida gani? Mungejipanga ukiwa kijana, umeongoja ukazeeka, unakuja sasa kutusumbua hapa. Tumwekea mpaka kabro parking. Kwani unataka nyumba ya mabati? Kama unataka nyumba ya mabati ndio tafuta nyumba za 3500 pale nje.
Awiti, yani hujamalizana tu na vyombo kweli kweli.
Hata sasa ndio naanza.
Hey. Eh?
Kwani hujapata text yangu iko wapi hapa?
Sio ni ugali ile ile ile, si upike kwa sapa ile.
Alafu niteremshe na vumbi.
Kwani huko kwa kambi tulikuwa tunateremshana nini Awiti?
Hata usinikumbushe, lakini nimesikia vibaya. Unajua leo nimeenda kujipima weight alafu nikapata hata sijapunguza hata moja. Kwanza nimeongeza 3.
Hiyo si kitu kingine. Ni zile kunyanyasa ulikuwa unanyanyasa watu huko. Hakuna kitu kingine Awiti, ni kunyanyasa watu.
Hebu kwanza nipe pesa nikanunue nyama.
Nyama. Hapana Awiti. Hujasikia nyama haiwezi digestika kwa mwili sahi. It is not healthy at all. Si healthy.
Shifira, sasa hivi nywele zangu hazitaki hiyo sayansi yako. Hebu nipe do.
Awiti, tufanye hivi. Tupike ugali tukunywe na maji. Unajua mwili zetu bado hazija adapt. Tupeleke hizi mwili zetu pole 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 tu.
Haya, kama hutaki kukula basi nipe deni yangu.
Ah, then kwanza malizana na vyombo then nitakupatia.
Shifira.
Nitakupatia deni Awiti.
Shifira, nipe deni yangu.
Sasa unaona kaa leo, hakuna kitu nimefanya.
Aki uko na raha. Na vile mimi natafuta kazi.
Usijali. Utapata.
Aki, nikipata nitasikia raha. Hii maisha kabla bila kazi si mzuri.
Najua.
Nashushike simu.
Huyu si mtu wa maana.
Nkirote. Siku hizi mpaka kuna watu wa maana.
Kuna watu wengine husumbua tu nje, achana nayo.
Nkirote. Yaani umefika klasi hiyo. Sio uko na bahati.
Sasa hizi ni nini kamevaa? Kuna bibi ya mtu anavalianga hivyo ka stripper.
Sababu bwanake anapenda kiwa amevaa hiyo.
Na mandiboot kwa hii njua.
Mandibu ndio nini?
Ni watu tunajali maslahi ya tenants wetu.
Unaona amevaa nini?
Sasa angalia, niliwaambia hii ndio maisha yao, kukaa kwa tangi kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu kingine wanafanyanga. Angalia usita mpaka anakaa tangi yenyewe.
Michi?
Wewe kwanza usiongee, huyu alijaribu mpaka usanii akashinda. Ukiangalia YouTube ameimba ngoma fulani ya Kimeru hapo.
Kaka mama kanakaa tu kisirani, ayo hata akajapenda hiyo nyumba.
Michi sasa? Nitakufua.
Hapana, nataka kupiga duster.
Nataka nikusaidie.
Mbona unisaidie? Hebu sema chenye unataka.
Nakuuliza, hawa watu muonyesha nyumba wamechukua?
Kwani umekuwa the new agent?
Natafuta kazi.
Sawa, all the best.
Michi, hiyo kazi ni yangu, unasikia? Na kama sitaipata, pia uanze kwa sababu masiku zako hapa Avocado Court.